Asante sana kwa kutupa time yako na kufuatilia ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Bwana, mimi naitwa Susan aka Suri Baby. Pia unaweza kunifollow katika Instagram natumia Susan Bernard TZ. Na sasa hivi ni time ya mastori ya town. Shari sana kwa Ben Pol kabla sijamzungumzia. Oh yeah. Bwana, Ben Pol ni moja kati ya wasanii ambao kwa muda mrefu sana wamekuwa hawana management, amekuwa akijisimamia mwenyewe, akifanya kazi zake mwenyewe, na tunaona kazi za Ben Pol actually zinaenda.
Yes.
You see?
Shudad amekuwa miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava ambaye ameweza kufanikiwa ndani ya Tanzania na pia nje ya Tanzania kupitia kazi nzuri ambazo anazifanya za muziki, lakini hajawahi kusimamiwa na record label kubwa toka ametoka M-Lab miaka kadhaa iliyopita baada ya kutoa albamu yake ya kwanza.
Yeah. Very true. Yeah.
Ni msanii ambaye ameweza kumaintain status yake.
Muda mrefu.
Anatoa sababu za ni kwa nini wasanii wa Bongo huwa wanafeli pale ambapo wanakosa management na lebo za kuwasimamia.
Kwanza sababu kubwa, wasanii wengi sana wanafanyiwa kila kitu na management. Yani of course sawa, ni professionally ni natakiwa kuwa hivyo, lakini wewe mwenyewe lazima ujiongeze, kama especially kwa msanii mpya. Kama ni msanii mpya ndio umetoka, manager ana book interviews, manager ana book studio sessions, manager anafanya arrangement za video na kila kitu. Siku manager hayupo, hata hujui pa kuanzia. Una nyimbo kali lakini hujui pa kuanzia. Kwa hiyo hilo moja. Lakini vile vile pia nafikiri hilo ndo kubwa. Kingine pia nani, watu wengi sana mamanager wengi wanakuwa kama sio mamanager, ni mafinancer wanakuwa. Yaani meneja anakuwa ni financer. Anatoa hela za video, hela za audio, hela za sijui promotion, vitu gani. Kwa hiyo siku manager ukiacha kufanya naye kazi, unaanza kuungaunga, matokeo yake project haziendi, unaisha. Umeona? Nafikiri hiyo ndio sababu kubwa.
Wewe unawezaje sasa? Kuna mtu anaweka pesa kama manager ambaye umemzungumzia hapo ili wewe uweze kufika.
Mimi hapana. Mimi mara ya kwanza ndo nilikuwa kwenye hiyo system, kwenye record label mwaka 2010. 2010 mpaka 2011 mwanzoni mwezi wa pili. Umeona, ndo nilikuwa kwenye record label ambayo humo kwenye record label ndo hao wanakuwa mafinancer, lakini pia kuna manager humo humo ameajiriwa analipwa na label. Umeona, ambayo hiyo nilifanya nayo kazi kama mwaka mmoja tu, ambayo ilikuwa ni M-Lab. Lakini nilivyoacha kufanya nayo kazi 2011 mwanzoni, nikawa nafanya mwenyewe tu. Umeona, na watu wangu wa karibu kama timu wanafanya kazi. Napata shows, na humo humo na save hela, na shoot video humo humo na save hela, na nalipa studio sessions, hivyo hivyo nadunduliza. Mtaji ni msingi wa mambo yote. Umeona, mtaji. Mtaji kama ni wa kupewa au ni wa kwako au ni wa kukopa, vyovyote vile, lakini mtaji ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, management, yani kiprofessional kuwa na manager ni bora, ni kitu poa. Umeona, lakini manager lazima wewe uwe bosi wake. Wewe ndio unatakiwa kuwa una picha ya game yako unavyotaka iende, una picha ya brand yako unavyotaka iwe na mwelekeo unaotaka kwenda. Kama huna hiyo vision, hilo ni tatizo. Umeona? Kwa hiyo unahitaji labda upate kama washauri hivi wakuambie, bwana wewe kwa ulipo sasa hivi unatakiwa kufanyia kazi 1 2 3 4 5. Ambayo hiyo of course ni gharama, lakini ukiweza kuwa nayo vision mwenyewe ni bora zaidi. Ukishindwa kuwa na vision, tafuta watu wa kutathmini, walipe wafanye kazi, au kama wana passion wafanye kazi, wa kutathmini, mdiscuss pamoja, mpate mwelekeo pamoja. And then mtafute manager, muelekeze mwelekeo, aanze kukimbizana sasa na hizo production zote.
Ilishatokea msanii mkubwa tu au wasanii wengine wa level za kati wakakufuata Beni, wakataka kujua mbinu jinsi ambavyo unafanya kazi, au wakataka waje wawe chini yako uwasimamie au uwasaidie kwenye kazi zao za muziki ili na wao wafanikiwe kama wewe. Ishatokea?
Mara nyingi sana nimeshafuatwa na wasanii, nishafuatwa na mpaka wasanii wakubwa, nishafuatwa na wasanii wakubwa, nishafuatwa hadi na mameneja. Mameneja wengine wapya wanaingia kwenye game, wanakuja na wachorea. Sitaki kusema kama mimi ndo najua sana au nini, mwenyewe najifunza, kila siku najifunza. Umeona? Lakini nimeshawahi kuwaelekeza watu, kuwachorea plan nzima ya mtoko, unajua, plan nzima ya kujimarket, unajua. Yaani kumuintroduce msanii mpya, kuintroduce kazi mpya. Yaani nishai kukaa hivi na wachorea watu kwamba sasa direction twende hivi, ingia hapa, tokea hapa, fanya hivi, unajua unahitaji records ngapi kabla ya kutoka na vitu kama hivyo yani. Kwa hiyo nimeshai kufanya hivyo. Nimeshai kufanya pia na mimi sasa hivi nimeanza kusaidia wasanii wengine kwa chini ya mwamvuli wangu. Very soon watu watawasikia tu. Kuna wasanii tumesha record, nishaanza kuwa record, nishaanza kufanya baadhi ya vitu chini chini. Very soon nitaanza kuwatoa.
Unakuja na lebo yako, sio?
Siwezi kuita lebo as such, yani kwa sababu nafanya out of love. Umeona, out of love kusaidia tu. Siwezi kusema kama ni inaitwa lebo au ni yani ni support tu.
Umenipa nini mama we cha kunifanya nisisikie mambo yote yale ya nje na habari, mara makiki ma social media na magazeti, sitaki sikia kwako na keti, wasinipangie wewe ndio kipenda roho. Mara makiki mara mapenzi na magazeti, mimi sitakie kwako na keti, wasinipangie wewe ndio kipenda